Salamu alaikum warahmatullah. Hope hamjambo nyote. Wapenzi, kuna kitu nataka nishare na nyinyi. Mwenzenu leo nilitaka kutapeliwa. Kuna utapeli mpya, sijui kama ni mpya kwa sababu kwangu naona kama ni mpya. Nimerudi kutoka kazini, kile kitendo cha kufika tu nyumbani, make nimekuja na simu ya ofisi nyumbani. Ile nafika tu nyumbani inaingia simu ya ofisi, inaingia simu kwenye namba ya ofisi. Nikapokea. Halo, habari yako? Kasema salama, mzima mzima. Mimi nikafikiria labda ni mtu kaleta marejesho, anataka kuniambia kwamba nimetuma pesa kiasi fulani, ni rejesho la kikundi fulani, ima labda ni rejesho la mwanafunzi fulani. Kwa akili yangu nikasema kwa sababu si kawaida simu hii sasa hivi ipigwe. Baada ya kujitambulisha, yule jamaa akasema kwamba mimi naitwa fulani, natokea Airtel. Nikamwambia unatokea Airtel? Iweje unapiga namba ya kawaida kama unatokea Airtel? Halafu mtu mwenyewe anaongea lafuzi kama ya Kihindi, yani kama Muhindi mazungumzo yake anavyoongea. Nikamwambia hapana, mimi sikutambui, kwa sababu kama ingekuwa ni Airtel mimi napokea namba kodi ambayo inapigwa na Airtel, lakini namba ya simu ya mkononi ya mtu kawaida sipokei. Akaniambia samahani, tunapiga simu kwa sababu ya kuwatahadharisha wateja zetu, maana sasa hivi kuna utapeli mwingi sana ambao unatokea, wateja wanakuwa wanapoteza pesa zao. Kwa hiyo kuna message hapo nimekutumia, hiyo message ina namba. Kama kuna utapeli wowote ama kuna issue yoyote kuhusiana na utapeli unaweza kutufahamisha kupitia namba hiyo. Nikasema no, siwezi nikakusadiki wewe. Kweli wakati nikiendelea kuongea naye mara nasikia kitu di, bimaana kwamba kuna message imeingia. Sikukata simu, nikafanya kama vile na slide tu message, nini simu, nikaiona message juu pale. Kuna message imeingia kupitia Airtel Money kwamba kodi namba hii na nini na nini lakini sikukata simu. Nikamwambia baba, sikiliza, wewe ni tapeli na hakuna nitakachokusikiliza. Nikakata simu. Kile kitendo tu jamani cha kukata simu, message zinaingia 1 2 3, message zote zinaingia zikisema nimejaribu kutoa pesa. Nikabaki nimedua. Sasa akili yangu haikuingia kwamba pesa imetoka, pesa haikutoka. Nikajua pesa imetoka. Message ya mwisho nikaona imeandikwa akaunti yako imefungiwa kwa sababu umeingiza pini sio sahihi. Hapo hapo nikapiga simu Airtel. Kuwapigia akapokea mdada. Yule mdada nikamweleza kama nilivyoeleza hivi. Ananiuliza, wewe unaongea lugha ya Kiswahili, unaongea Kiingereza? Nikamwambia naongea zote, Kiingereza na Kiswahili zote naongea. Akasema nimekuuliza hivi kwa sababu hapa umeomba kubadilisha, hapa umebadilisha setting zako zote, umebadilisha setting yote ya simu, umeweka katika from Swahili to English. Alafu pia umeomba kodi mpya ya Airtel Money. Kwa Airtel imekupatia kodi Airtel imekupatia kodi. Kodi aliyoisema yeye ndio kodi ambayo nimeiona kwenye Airtel Money imetumwa kwenye message na huyo jamaa tapeli. Nikamwambia dada, sikiliza, mimi nakupa kama tahadhari. Kwanza naomba uniambie pesa yangu imetoka haijatoka, nimekufa nimepona. Akaniambia samahani sana dada. Nikamwambia sasa hiyo samahani maana yake ni yani tayari mimi nishaanza kutota, najua tayari pesa ishaondoka. Akasema hajafanikiwa kutoa, lakini kule ulikuwa unaelekea kutoa pesa. Kile kitendo cha ile message kama ungeifungua tu, wewe tayari ulikuwa unaingiza namba ya siri mpya na pesa zingetoka. Jamani, mjini kuna utapeli. Sasa yule dada wa Airtel nikamwambia, nyinyi itakuwa mtandao wenu unachezewa kwa sababu mimi sijafanya kitu chochote zaidi ya hapo nilichokueleza. Akasema hapana, hapa inaonyesha we mwenyewe umeomba kupitia simu hii unayonipigia wewe. Ndio simu ambayo imefanya utaratibu wote wa kutoa, wa kuomba kubadilisha setting, umeomba kubadilisha setting, umeomba kubadilisha namba ya siri na namba ya siri ukapewa. Kwa hiyo ungefungua tu, yani ungeendelea kufungua ile message, maana yake ushatoa zile pesa. Kwa hiyo ndio iko hivyo. Nikamwambia basi, lakini jaribu ni kuchunguza namna ya kuwasaidia wateja zenu. Kwa mfano kama ningekuwa sijakata hii simu sasa ile naongea naye, maana yake ile message ningeifungua. Sikujua kwamba ni tayari imetegeshwa katika Send message. Ningeona tu ni message ambayo imetumwa na Airtel Money. Yaani yule jamaa asingesema kwamba kuna message nimekutumia, alafu labda akanipigia tu, alafu ile message ikaingia, naendelea kuongea naye, maana yake ningeclick ningefungua ile message. Kwa hiyo jaribuni kufanya utaratibu mwingine. Jamani, mjini ni shule. Ni shule sio ya kusoma na daftari. Ni ya kusoma na mabongo tu.